Tume ya Utumishi wa Umma PSC imetoa hakikisho kwamba iko tayari kufanikisha shughuli ya mpito kati ya serikali inayoondoka na ile itakayochukua usukani. Kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Anthony Muchiri, tume hiyo imetoa ushauri unaoangazia masuala tofauti muhimu yatakayozingatia taratibu zitakazofuatwa katika muundo wa serikali na uteuzi wa wafanyakazi wa serikali za kitaifa na zile za kaunti. Pia Muchiri amesisitiza kuwa shughuli za kutoa huduma kwa wananchi hazitaathirika.
Advisory number 1 is on a fit for purpose structure of a new government. Advisory number 2 is on recruitment and selection of principal secretaries. Advisory number 3 is on appointment letters for principal secretaries. Advisory number 4 is on delegation instrument and vesting of the role of the authorized officer. Advisory number 5 is on a high-level induction program for cabinet secretaries and principal secretaries. The advisories is both for the exiting and incoming new administration. It is also intended to ensure there is seamless continuity of public service by all public service in the entire republic. There will be no disruption of services, and there will be seamless continuity when the current administration exits and the new administration comes in.